Na uzima wa milele ndio huu,
Sikiliza, Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo, sio na Yesu Kristo uliyenituma, na Yesu Kristo uliyemtuma. Na ni Yesu mwenyewe ndiye anayeongea. Sasa anarifaa kwa Yesu yupi wakati mzungumzaji ni yeye Yesu mwenyewe? Kwa hivyo ina maana Yesu hapa si yeye aliyetumwa, bali kuna mwingine aliyetumwa, ndio ataleta kauli hiyo. Ina maana wewe ni mchache wa elimu. Wewe Almayo, wewe huna lolote. Sasa hiyo nimekupiga 3-0. Bila shaka hapo kiroho kinadunda sasa hivi. Aliposimama hapa akasema ho Marko 9:7 Yesu ni mwana wa Mungu. Hebu fungue hiyo aya. Hakuna aya inayosema Yesu mtoto wa Mungu. Almayo, acha wewe, njaa itakuua. Tatizo kuu njaa. 9:7 Marko.
Aya 9:7
Tatizo lenu mnakwenda kanisani kwa sababu ya njaa tu, hamna lolote. Ehe.
Inasema hivi, mwalimu wangu, kisha likatokea wingu
Inasemaje? Sikiliza we, andiko alilotoa mwenyewe. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli,
likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu,
sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu, sikieni yeye.
Hapa Almayo akasema, unaona, Mungu anasema Yesu ni mwanawe, ameshasema, sauti imetoka kwenye wingu. Sasa wewe akili yako haieleweki, yaani akili yako imechanganyikiwa na ikachanganyika. Sauti imetoka kwenye wingu, anadai ni ya Mungu. Kwani Mungu anakaa mawinguni jamani? Mungu anakaa kwenye mawingu? Sasa huoni hiki ni kichekesho? Sauti imetoka mawinguni. Tangu lini Mungu akakaa kwenye mawingu? Hebu Nyakati wa Pili 6:18 angalia kama Mungu anakaa kwenye mawingu, ndio tujue sauti ni yake au si yake.
Mambo ya Nyakati wa Pili
Wewe Almayo hujajua chochote, wewe huna kitu.
6:18.
6:18 Nyakati wa Pili. Sikiliza kama Mungu anakaa mawinguni.
Safi kabisa, hii hapa inasema
Wewe Almayo umechanganyikiwa, mawinguni kuna kaa mvua, wewe vipi wewe?
lakini Mungu je,
Lakini Mungu je?
yamkini atakaa na watu duniani?
Sikiliza, hata sio mawinguni. Swali linaulizwa, yamkini je Mungu atakaa na watu hapa duniani?
Tazama mbingu
Tazama, subiri, inaanza tazama mbingu. Mbingu ni kubwa kuliko wingu. Wingu ni ndogo tu. Mbingu ukisimama huoni mwanzo, huoni mwisho. Biblia inasema tazama mbingu iliyo kubwa mara 100 ya wingu. Ehe.
na mbingu
Na mbingu ikija na ujue ni ya pili. Sawa na kusema Ruto na Uhuru washakuwa wawili. Kwa hivyo tazama mbingu ya kwanza na mbingu imekuwa ya pili. Endelea.
za mbingu
Za mbingu imekuwa ya tatu.
hazikutoshi.
Hazikutoshi wewe Mungu kwa ukubwa wako. Ikiwa mbingu zote na ukubwa wake Mungu hazimtoshi, ataenda kukaa kwenye mawingu. Wewe umechanganyikiwa. Mawingu ni sehemu ya kukaa Mungu. Takbiri. Kwa hiyo haiwezekani sauti kutoka mawinguni wewe ukadai ni ya Mungu. Mungu hakai mawinguni, si kweli. Yohana 5:37. Sasa
Kitabu ni cha Yohana,
Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Ikiwa Yesu ni mtoto wa Mungu, unafikiri Yesu angeoa akazaa, yule mtoto angemuitaje Mungu? Si babu yake? Huyo angepanda basi 28 kwenda Gikomba, hata nauli asingelipa. Akiambiwa kondakta lete nauli, na kondakta atamwambia una wazimu, hiyo testimali ya babu yangu hii bana, mimi silipi hapa. Ehe, inasemaje?
Inasema hivi, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Naam. Yesu anasema naye Mungu aliyenipeleka mimi hapa duniani amenishuhudia. Ehe.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote,
Sauti ya Mungu haijawahi kusikika wakati wowote. Endelea.
wala sura yake
Na hata sura yake pia.
hamkuiona.
Kwa hiyo Mungu sauti yake haijasikika wala sura yake haijaonekana. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu ya Amosi 3:7. Mungu sio muuzaji wa iskirimu asimame aseme wewe ni mwanangu mpendwa, mtakimbiana nyote hapa mtakufa.
3:7 inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hatofanya neno lolote bila. Kwa hiyo Mungu huongea kupitia nabii, haongei sauti kutoka mawinguni. Huyo ni mwanangu, mtatorokana, mtakufa. Ikiwa sauti ya malaika tu mnakufa, je ya Mungu? Kwa hivyo nilikuwa nakuweka sawa Almayo, ujue hakuna kitu umekuja kuongea. Yesu si mtoto wa Mungu kwa heshima, si mtoto wa Mungu kwa kukosa adabu, vyote sio mtoto wa Mungu. Qurani 2:116. Ipigeni ndombolo ndo mmeachiwa na rege. Ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa leo. Kanisa limefurika machali na madeni kwa rangi mbalimbali, kalkiti liyonona. Mungu Baba angalia. Woo! Woo! Kama unapenda Yesu sema ye ye, na kama unapenda Roho sema ya ya. Huyo Mungu ni mjombako. Soma maandiko.
Haya, inasema
Naam.
raha sana. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na makafiri
Makafiri sasa ndio mmoja huyo hapo, dude hilo kubwa hilo kafiri la maana ehe.
wanasema
Si mimi Almayo, ni Qurani jamani, ehe.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Makafiri wanadai Mungu ana mtoto, ehe.
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu,
Tabia kuwa na watoto ni ya binadamu, majini, wanyama, samaki, wadudu. Hiyo ni ya binadamu, sio Mungu, ehe.
bali ni viumbe vyake tu vyote.
Bas Almayo, rudi kwenye Uislamu, acha kukaa huko, njaa itakuwa, wala hela hakuna huko. Waislamu ndio mabilionea, nyinyi hamna lolote. Sisi hela ndio tunazo. Wewe unaacha mahali haki iko, hela iko, unakwenda mahali kuna uongo na njaa. We njaa itakuwa. We angalia, lakini huyu akisilimu huyu ataitwa Osama. Jina litamfaa, ama aitwe Gaddafi. Lakini Gaddafi kidogo aitwe Saddam ndo litamfaa.
Naam, Waislamu amefunzwa hajafunzwa? Hii ni shule ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Yaani amefunzwa, kama hajaelewa kwa jeuri yake, kama ataenda motoni kwa jeuri yako tu, ila elimu umepewa. Hiyo ndio Uislamu. Sasa wewe ulichukua hapa muda wako, nimekupa muda wako ukasimama hapa, ulikuzungumza porojo, haya ustadi kakufunza. Sasa nataka uje hapa dakika 2, ukizidisha na kukalisha, uulize swali. Anasema tatu, anapenda maiki ya Waislamu huyu. Haya, nakupa dakika 3, ulize swali short and clear, swali yako. Haya, uliza swali yako.
Sheikh Masenge amejaribu kuwafunga kichwa. Mimi nimesoma katika maandiko takatifu mbele ya Mungu, mbele ya hii ummati. Amini usipoamini, kukuwa Islamu ni haki yako, kukuwa Kristo ni haki yako, lakini nimekusomea neno la Mungu aliye hai. Amekuja kupinga. Asante sana. Nisomee Yohana 1:11 hadi 20 na 13.
Kitabu ni cha Yohana 1 ngapi?
Injili 1:11 hadi 13, alafu mstari moja mwingine utanisomea.
Haya, inasema hivi, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea,
Yesu alikuja kwake huko Yahudi, wale walio wake hawakumpokea. Sikilizeni mzuri.
bali wote waliompokea
Bali wote waliompokea huyu Yesu
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
aliwapa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Kwa wale wanaamini jina la Yesu, mimi ni mwana wa Mungu. Kama hujaamini mwana wa Mungu vile Qurani inakataza, wewe si mtoto wa Mungu, ni umati ya Mungu, jehanamu na kungoja. Lakini uzima wa milele, chekeni leo, kuna siku utalia. Leo chekeni mzuri, leo fanyeni kama michezo, siku itakuja. Nisomee, maliza hiyo maandiko.
Inazidi na kusema hivi, ndio wale waliaminio jina lake,
Ndio maandiko inasema wale wameamini jina lake Yesu. Ndio maliza.
waliozaliwa si kwa damu.
Waliozaliwa si kwa damu, mimi sijazaliwa kwa damu. Kwa damu nimezaliwa kwa baba na mama, mimi ni mwana wa mtu mmoja fulani, hata wewe na mimi.
Lakini angalia vile Wakristo tunakuwa mwana wa Mungu. Maliza.
Wala si kwa mapenzi ya mwili,
Wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mtu,
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
bali kwa Mungu.
Jameni, Mungu ambaye ametuzaa kwa Yesu Kristo, tena amekuja kuwa mwaka 610, anasema mimi sina mwana. Angalieni vile anakuzuia. Sasa mwalimu atanijibu. 3:35 na 36. Nimemalizia hapo. Swali najenga hapo.
3:33, 35 inasema Baba ampenda mwana,
Ndio. Ndio. Maandiko yanarudia. Baba alipenda mwana, Mungu Baba alipenda mwana Yesu Kristo, ndio
naye amempa vyote mkononi mwake.
alimpea yote mikononi wa huyu Yesu. Ndio.
Amwaminie mwana
Amwaminie mwana
yuna uzima wa milele,
yuna uzima wa milele.
asiyemwamini mwana hataona uzima,
Hataona uzima bali ghadhabu ya Mungu.
ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Unapoendelea kufunza kulingana na Qur'an, Mungu hana mwana, ghadhabu ya Mungu juu yako. Ghadhabu ya Mungu hata saa hii unaona kama ni michezo, tuko mbele ya Mungu, Waislamu na Wakristo. Sheikh, nakuuliza na nauliza Islamu mzima, kama maandiko hii ya neno la Mungu aliye hai anasema wale wanakataa mwana wa Mungu, ghadhabu ya Mungu inamkalia. Wewe unataka kujiongezea ghadhabu wakati wote ama kuamini Yesu Kristo upate uzima? Chaguo ni lenu. Asante, nashukuru Mungu.
Inna lillahi.
Wa inna
Msiba sio msiba, yaani Almayo na sura yake hivyo na namna alivyokaa, alhamdulillah ameumbwa vizuri, lakini huyu ndio mtoto wa Mungu, huyu ndio mtoto wa Mungu, huyu ndio mwana wa Mungu.
msiba mkubwa.
Sasa wa Chinese pia watajiita nani? Kwa sababu ni wafupi. Kuna Waitaliano warefu, kuna weusi wa Sudan. Ina maana sasa mwanzo nilimpa msumeno akafundishwa. Sasa anaona nitampa Ustadhi Anwari jibu yake kwa dakika 3, alafu yeye ataulizia swali huko huko. Dakika 3 mpe jibu.
Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Almayo, mimi nakusikitikia, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inakaribia mbingu kupasuka,
Kwa tamko hilo na ardhi kupasuka
na ardhi inataka kupasuka, na milima iko karibu kuanguka,
na milima kuanguka, ikakatika vipande vipande, kwa kule kudai tu kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Ana mtoto. Hiyo maneno mnayodai kwamba Mungu ana mtoto, mbingu zinakaribia kupasuka, Mungu anakuchukia kwa hiyo maneno. Maana yake Mungu ashakuchukia, motoni straight. Ndio maana unasimama uende motoni straight. Endelea na haya.
Inazidi na kusema wala haiwi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuwa na mtoto.
Wewe sikiliza, kwa Mungu hakui na mtoto.
Hakuna yeyote aliyomo mbinguni na ardhini,
Wewe sikiliza, hakuna yeyote aliyoko mbinguni au ardhini, kama vile Yesu yuko mbinguni. Endelea.
ila atafika kwa Mwenyezi Mungu
Atafika kwa Mungu Yesu wako huyo,
mwingi wa rehema, hali ya kuwa ni mtumwa wake,
hali ya kuwa ni mtumwa. Yesu ni mtumwa wa Mungu.
amewadhibiti na amewahisabu sawa sawa.
Tulia sasa, wacha niulize Qur'ani sasa. Huyo Almayo aliposema ati Mwenyezi Mungu ana mtoto, alikuwa anasema kweli au alikuwa anasema uongo? Na kama anasema uongo, ametoa wapi? Nisomee Qur'ani 18:4 kisha niulize mahali walitoa.
Inasema hivi, na kiwaonye wale wanaosema
Wewe sikilize, kiwaonye wale wanaosema,
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
kinawaonya wale wanaosema ati Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Kwanza hao kina Almayo hawana elimu juu ya jambo hilo.
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili,
Wewe Almayo na baba yako na babu yako hamna elimu. Endelea.
ila wanajisemea tu.
Ila hiyo maneno mnajibunia. Makhalifa wote wametajwa. Soma kwanza hiyo ndo baadaye tumtolee hizo.
Inasema, anasema ni aya moja tu, tubadilishe tuende Nyakati tena iko.
Msomee Nyakati.
Inasema Nyakati 1:16. Inasema na Mwarvadi.
Naam. Wewe mzee, usipigie simu nyumbani. Utasilimu tu polepole.
Kuna bwana Mwarabu alikuwa anaitwa Muarmadi, kisha kuna msemari Mwarabu
Na Muhammadi.
Takbir. Hebu mpe nimuulize kama ameamini. Mpe, hebu mpatie kitu. Nani? Almaya, sio wewe, sio wewe, ni yule, ni yule. Almaya changanyikiwa. Wewe mchungaji, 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 wewe Biblia ni sasa anataka ya kweli.
Hajasoma jana pia hajasoma. Sikiza. Sikiza mwalimu, please watu taratibu.
Hey. Si tuko taratibu, kwani naenda mahali nikupeleke pole pole.
Ngoja ngoja. Hiyo lugha inaitwa Arabu, sio lugha ya Arabu, in Italian language.
Ati Arabu yote.
Wewe unafunza uongo.
Wewe tulia, angalia umetoa wapi ya maneno? Tunauliza Biblia sasa, subiri, tunauliza Biblia. Huyo aliyeko Arabuni ni mtume mtukufu, si mtukufu? Mpe huyo Waefeso 1:13.
Waefeso 1.
Tayarisha ndio maandiko tunamaliza nayo. Huyo aliyeko Arabuni nani? 1:13. Hapo sasa soma hiyo mwalimu.
Waefeso 9:14.
1:13.
1:13 inasema hivi.
Sikiliza hapo.
Wanyamaze kabisa.
Nyamazeni.
Kitabu ni cha Waefeso inasema hivi.
Wewe Salmo, sikiliza hii andiko. Huyu anasema hii Arabuni ati ni Italy. Kuna Arabuni na Italy vitu mbili tofauti. Soma haya sasa.
Inasema hivi, nanyi pia katika huyo
Mnaambiwa nyinyi mapasta, katika huyo anayetoka Arabuni Mtume Muhammad
mmekwisha kusikia neno la kweli,
hiyo ndo mmesikia maneno yake ni ya kweli.
habari njema ya wokovu wenu.
Huyo ndiyo habari njema ya wokovu wenu Muhammad.
Tena mmekwisha kumwamini yeye,
Tena huyo inatakana tumwamini sisi Waislamu tumemwamini. Endelea.
ndiye mwenye muhuri
Huyo ndio mwenye muhuri.
kutoka kwa yule Roho wa ahadi,
Tena huyu ni mtume ambaye ameahidiwa na manabii, ndiye aliyeko
ndiye aliye mtakatifu mtakatifu aliye Arabu.
Arabuni. Waislamu takbir, takbir. Tunaambiwa huyo mtume yuko wapi? Na alakawata kulikuwa unakataa nini sasa? Wewe unakataa Biblia sasa.
Kuna ujumbe anasemaje?
Hebu mpatie.
Anasemaje?
Mpatie, hebu anasemaje?
Anasema yangu imetosha leo.
Anakataa. Hebu mpe, anakataa.
Mimi nasema Mwokozi ni Yesu.
Sawa. Angalia rafiki yangu, boss, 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 boss.
Kweli hii.
Subiri, subiri.
Yesu akasema mimi ndiye kweli ya uzima wa milele, hakuna mwingine.
Kidogo. Sawa. Sawa. Hivi angalia hapo, mrudishie, mrudishie.
Acha ya.
Almayo mpe yeye. Mpe yeye. Mpe. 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 Almayo, mpatie, mpatie, mpatie. Mpe, mpe. Angalia boss. Kidogo usirudishe, kaa nayo, kaa nayo. Nakwambia hivi, Biblia iliposema huyo mtu yuko Arabuni, huyo mtu yuko Arabuni ni mtume wa Mungu. Hiyo Biblia iliposema, hiyo Biblia, angalia, hiyo Biblia iliposema huyo mtume yuko Arabuni ni mtume wa Mungu, hiyo Biblia imesema kweli, imesema uongo? Imesema kweli, imesema uongo? Imesema
Sio Arabu wanaamini? Hapana.
Kwani kuna Arabu mbili?
Hiyo mnakata Araba, sio Arabu,
Subiri. Arabu, Arabuni, Arabuni.
Araba.
Mwalimu, nafikiri habari tumemaliza eh?
Utamaliza, wacha nikuendelee nikujibu.
Mpe, angalia, mpatie huyo. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Raha sio raha. Leo wanakataa Biblia. Yule anasema hapana, sitaki. Huyo mwingine anampatia. Wote wawili wamechanganyikiwa sasa. Kwa ufupi, Biblia imesema kuna mtume anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ufunuo wake unapelekwa Arabuni, anatoka huyo mtume Arabuni mpaka huyo mtume umwamini, unaenda motoni. Hiyo tumeshasoma. Hiyo ni mtume wa Mungu tumetaja, na Biblia imesema mkitaka muamini, mkitaka mkatae. Shauri zenu, shauri yenu. Kabisa hii.
Sasa kama umekataa Muhammad ni shauri yako, sisi ni wama.